Tufumbe macho yetu tuombe.
Let us pray.
Baba mtakatifu wa mbinguni,
Our Holy Father in heaven,
asante kwa ajili ya mchana wa leo.
thank you for this afternoon.
Umetupitisha katika masomo ya juma zima.
You have given a summary of the lesson.
Tunakuomba sasa utufundishe kwa huu muda mfupi uliotupatia,
We ask you to teach us. For this short time that you have given to us,
tukaione nuru katika safari yetu.
let us see the light in the journey.
Asante kwa kuwa wewe ni mwema,
We thank because you are so good.
utatufundisha tena.
You will teach us again.
Ni katika jina lako Yesu tumeomba, amen.
In Jesus' name we pray. Amen.
Somo la leo tulisema linasema nuru safarini, kama kitabu chetu kinavyosema.
I said the lesson of today is titled, The Light in the Journey.
Ni imani yangu kwa Bwana hatutakuwa na muda mrefu sana wa kupoteza,
And I'm sure that we will not have much time to waste.
kwa kuwa kile ambacho Bwana alitamani tujifunze kimekwisha kufika.
Because what God intended us to learn, it has reached you already.
Wangapi tuko safarini?
How many of us are in the journey?
Ni kweli uko safarini?
Is it true that you're on the journey?
Ni kweli uko safarini?
Is it true that you're on the journey?
Natamani nione wenye uhakika wa safari.
I want to see those who are sure of their journey.
Kama una uhakika kwamba kwa kweli toka moyoni niko safarini,
Those who are safe from their heart, indeed, I am in the journey.
nyosha mkono wako juu kwa ujasiri.
Please may you raise your hand up.
Wale ambao bado hawajaelewa elewa hiyo safari ni safari gani, pia tupunge mkono.
Those who have not understood what kind of journey is that, please wave your hand.
Nashukuru kwamba sijaona mkono wowote.
Thank God that I've seen no hand.
Tunajua tulipokubali kumpokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yetu,
When you accepted to take Christ as Jesus and Messiah for life,
viko viapo ambavyo tuliviapa mbele ya washiriki wenzetu,
there's some vows that we took in front of our church members,
tukanyosha mikono yetu juu
and we raised our hands up,
tukiashiria kwamba Mungu mbinguni anaona ninachokiapa,
showing that God in heaven see what I'm doing.
kwamba haya ninayoyafanya
That what I'm doing
si kwa ajili ya wanadamu hawa tu wanaonitazama,
is not for the human being who are beholding.
ni kwa ajili ya Mungu pia.
It's because of Jesus also.
Na tukasema tutalisaidia kanisa kwa namna gani?
And we say we help the church in what ways?
Kwa muda wetu,
By our own time, by our own possession,
kwa mali zetu, tukishiriki kuwaleta wengine kwa nani?
taking part in bringing the rest to who?
Tunaweza tukajiuliza tumeleta wangapi?
We can ask ourselves, how many have we brought to Jesus?
Huenda tukasema sisi hatuna kazi ya kuwaleta, lakini je, tumewapatia taarifa wangapi ya kuja?
Maybe we can say we are not in church to bring them to Christ, but how many have you given them information to come to Christ?
Tulipozama ndani ya maji,
When we are into water,
tulitangaza kwamba sasa tunaanza safari nyingine,
we proclaimed that we are starting a new journey
tukiahirisha safari ya kwenda Jehanamu
and take ourselves from the journey to Jehannam
kwa ajili ya kwenda safari ya kwenda mbinguni.
and getting into the journey to heaven.
Ndicho tulichokuwa tunakifanya, kwamba ninaachana na ile njia niliyokuwa nayo hapo zamani,
That's what we did. That I'm taking myself from the way that I had before,
lakini leo naiendea njia nyingine ambayo ina Kristo ndani yake.
and I'm going the new way, which has got Christ in it.
Na Kristo alitukuzwa.
And Jesus was glorified.
Tulianza njia tukiwa na nguvu,
We started the work with power.
lakini je, nguvu hiyo bado ipo?
You have that power in you.
Ulikuwa na nguvu ya kuwapelekea wengine habari za Kristo.
You had that power of taking the message to others.
Ulikuwa ukiona mtu anafanya dhambi,
When you saw someone doing sin,
moyo wako unaumia, unatamani hata umwambie wasaa huo huo.
your heart was in pain. You wanted even to get to that point.
Lakini je, huo moto bado upo?
You have that power.
Au ndio giza limeanza kuingia taratibu katika safari yako?
Oh, darkness has started to intervene in your journey.
Kila ukitazama mbele huoni tumaini.
When you behold forward, you don't see hope.
Changamoto zilipokuja, hata ukafikia maamuzi ukasema inawezekana huenda Bwana ameniacha,
When challenge comes in your way, and you reach the point of saying, maybe God has departed from me.
ukasahau ule moto uliokuwa nao.
And you forgot about the power that you had in you.
Ule moto wa uhai ulioanza nao ndio ulionao sasa.
The power that you begin with is the power that you have.
Lakini unaweza ukajiuliza, je, ni jambo gani limekufanya urudi nyuma?
You can ask yourself, what thing has made you to go back?
Je, ni masomo yako yamekufanya urudi nyuma?
Is it your studies?
Je, ni mwenza wako?
Is it your partner?
Je, ni changamoto za maisha haya
Is it the challenge in the life
zimekufanya upoteze nguvu,
which has made you to lose your power
hata huoni tumaini katika maisha haya?
to the point of seeing no hope in your life?
Ulikuwa unatamani uende mbinguni,
You had the desire of going to heaven,
umefikia hatua hata uamini kama Mungu yupo.
and you have reached the point of thinking that God is not there.
Ulikuwa huwezi kufanya kazi siku ya Sabato,
You did not do works during Sabbath day,
ukiamini ni dhambi kubwa, lakini leo unafanya kazi siku ya Sabato na kanisani unakuja.
knowing that it's a great sin. But today you work in Sabbath. And the church, you come in the church.
Je, ile nguvu imeenda wapi?
Where is that power?
Imepotelea wapi?
Where is that power?
Ni kweli ulianza vizuri,
It's true that we started so well.
njia yako ilikuwa imenyoka sana.
Your way was upright.
Kila ukiamka asubuhi unaomba,
When you woke up in the morning, you prayed.
unaalika Bwana awe nawe katika siku hiyo.
You asked God to be with you in that day.
Unamwambia Mungu, mimi siwezi peke yangu, ninaomba ufanye kupitia mimi.
And you told God that myself, I cannot. I said, make use of me.
Ukiwa unatembea njiani
Through in your ways.
ukatamani kuyaishi maisha ya Enoko,
Trying to live in Enoch's life.
kutamani kuishi kama Bwana anavyotaka.
Trying to live the way God wants you to live.
Ilipokuwa ikifika jioni,
When you reach in the evening,
unasali na unamwambia Bwana asante kwa ajili ya mchana uliopita,
you prayed and said, God, thank for the afternoon.
naomba ulinzi wako udumu nami kwa usiku huu.
I'm asking for your protection throughout the night.
Je, ile nuru uliyoipokea ndio ulionayo sasa?
The light that you received, do you have it?
Kama unayo, jipongeze na mshukuru Bwana.
If you have it, thank God.
Lakini kama imepungua, leo tunapaswa kujiuliza,
And if it has gone down, just ask yourself,
ni nuru safarini.
the journey in the light.
Safari hii imejaa vitu vingi.
This journey is full of many things.
Wale ambao tunasafiri kwenda mikoa ya mbali,
Those who travel going far regions,
tunajua kwamba unaweza ukaanza safari Dar es Salaam hapa labda saa 11 asubuhi.
you know that you can begin your journey at 11 morning, at 5 morning.
Utakutana na nuru hapo katikati.
You will meet the light there along the journey.
Lakini kwa sababu ya umbali,
But because of the distance,
giza linaingia.
darkness comes in.
Giza linapoingia, je, unaendelea na safari?
When the darkness intervenes, do you proceed with your journey?
Najua kuna muda nchi yetu ilikataza kusafiri wakati wa giza.
There's a point our nation forbade people to travel in the night.
Je, katika maisha yetu ya kiroho tumekatazwa kusafiri panapokuwa na giza?
In our spiritual journey, are we forbidden to travel while in the darkness?
Je, nuru ya ulimwengu huu inapoondoka,
When the light of the world fades away,
jua linapozama,
when the sun set,
je, tunaendelea kuyafanya yale mambo ya nuru ama tunayaanza ya giza?
do we proceed doing the light thing or we start doing darkness things?
Najua tumekuwa tukitembea maeneo mbalimbali.
You know, we have been traveling through different places.
Kuna sehemu ambayo mchana ukisimama hauwezi ukakojoa,
The point where you stand in the afternoon, you cannot urinate.
lakini ukifika usiku unaweza ukafanya tendo hilo.
But when the darkness comes, you can do it.
Najua haujanielewa.
I think you've not understood what I'm saying.
Unapokuwa na nuru katika Kristo,
When you have light in Christ,
unaona kabisa huwezi ukafanya jambo fulani
you see that you cannot do something
kwa sababu unajua kuna mwanga.
because you know there is light.
Nitakapofanya hayo nitaaibika.
If I do this, I'll be ashamed.
Lakini je, nuru inapoondoka
But when the light fades away,
unaendelea kuyafanya yale ya nuru
do you proceed doing the light?
ama yale ya giza unaanza kuyafanya katika giza lake?
Or those in the darkness, you do them in the dark?
Je, unaendelea kung'aa katika giza hilo ama ni kwa sababu ni usiku hakuna anayeweza kuniona, basi acha tu nifanye leo kwa sababu yule jirani yangu hayupo, kwa sababu mzee wa kanisa anioni, kwa sababu mchungaji hawezi akapita hapa.
Do you shine in the darkness? Or just because in the night no one sees you, you say, let me just do it today. Because my neighbor is not there. Because my church elder doesn't see me. Because my pastor cannot pass here.
Basi unaweza ukafanya tabia yoyote kwa sababu unajua upo katika giza.
So you can misbehave anywhere because you know you're in the dark.
Unapokuwa peke yako, je, ile nuru uliyopatiwa
When you're alone, That light which was given to you, the power that you have, you proceed with it.
ile nguvu uliyokuwa nayo, je, unaendelea nayo? Ni swali la kujiuliza.
Another question to ask yourself.
Ni mara ngapi ulipokuwa peke yako
How many times when you were alone,
ukaona kabisa, ukatazama kulia na kushoto,
you behold right and left,
yale matendo ambayo mchana huwezi ukayafanya uliyafanya wakati huo
those actions which you cannot do in the daytime, you did
katika chumba chako?
in your own room.
Ni nini ambacho unakifanya ambacho akisimuliwa mtu mwingine atakushangaa?
What do you do when someone be told these are done by you, will be amazed?
Kwamba akijaribu kukompea vile anavyokuheshimu,
Trying to compare the way how he respects you,
akajaribu kufananisha na mavazi unayovaa
trying to compare how you dressed,
na vile ulivyo na hekima ya kuzungumza,
how wise you are in speaking,
akasimuliwa tu tukio moja lile ulilolifanya wakati wa giza
and just being accounted one of the event that you did in the night or when you were alone,
ama ulipokuwa peke yako, atakushangaa.
will get surprised of you.
Najua tunajisahau,
I know we forget ourselves.
tunasahau kwamba tuko safarini.
We forget that we are in the journey.
Kadri safari inapoendelea
When we are in the journey
na tunapoona kabisa mwisho uko mbali,
and see that the end is afar,
basi tunasahau kwamba iko nuru tuliyoipokea.
we forget that we have light that we received.
Tunaacha kutazama kwamba yuko Mungu ananitazama.
And we forget looking at the God who is beholding
Tunaanza kutazama ni mtu gani ananitazama hapa.
and thinking of the person who is beholding.
Ndio maana hatutakaa tubadilike, kwa sababu tumaini letu lipo kwa watu,
That's the reason that we can never change. Because our hope are in people.
woga wetu upo kwa watu.
Our worries in people.
Tunaogopa watu kuliko kumwogopa Mungu.
We are afraid of people than God.
Yaani tunaweza tukafanya kitu mbele za Mungu kibaya
We can do bad thing in front of God,
ambacho mbele ya mwanadamu mwenzetu hatuwezi kufanya.
but in front of man we can never dare try to do it.
Neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi 119:105, fungu hili lilozoeleka.
The word of God in the book of
Mtumishi wa Mungu unaweza ukalisoma kitabu cha Zaburi 119:105.
Psalms 119 verse.
Kitabu cha Zaburi 119:105, Biblia inasema, neno lako ni taa ya miguu yangu
Ndio. Ndio. Neno lako ni taa ya miguu yangu
na mwanga wa njia yangu.
na mwanga wa njia yangu. Je, unapokuwa peke yako, neno la Bwana linabaki kuwa taa
When you alone, does the word of God remains to be the light,
ikikuangaza kwamba yuko Mungu anayetazama?
shedding light that there's God who is watching?
Au ndio hilo neno sasa linatupiliwa mbali,
Or is the time that we put the word of God away
hata huoni tumaini tena?
to see no hope?
Unaona wakati huu ndio wa kufanya sana, kwa kuwa neema ya Bwana bado ipo.
See, this is the right time to do much, because the grace of God is with us.
Acha niweke pembeni neno la Bwana, niendelee na haya kidogo, kwa kuwa nitatubu tena baadaye.
Let me put aside the word of God and proceed with what I'm doing, because I will repent there.
Je, nimeliacha neno hapo
Have I left the word aside
nikaanza kuishi maisha ninayoyataka,
and living the life that I want,
kwa kuwa najua hakuna anayenitazama?
knowing there's no one is beholding what I'm doing?
Ni ishara ya kwamba hatuna neno la Bwana ndani ya mioyo yetu.
That is sign that we don't have the word of God in our heart.
Moyoni mwangu nimeliweka neno lako,
In my heart I've put your word
ili nisije nikakutenda dhambi.
so as I can sin not.
Kwa hiyo nikitenda dhambi, kuna maana kwamba
So when I sin, that means
hakuna neno la Bwana katika maisha yangu.
I have no the word of God in me.
Ninachokisikia ni sauti za wanadamu
What I hear is the voice of people
zilizochanganywa na sauti ya shetani,
mixed up with the voice of Satan, convincing me,
zinanishawishi kuendelea kufanya yale ninayoyafanya, because I put aside the word of God,
doing what I'm doing. Sababu nimeweka pembeni neno la Mungu.
nimelikatilia mbali.
I've put aside.
Je, bado neno la Mungu ni taa kwako,
Does the word of God still the light in your life?
ama ni ile season unayotazama ndiyo taa kwako?
Or is just a season that you watch is the light of you?
Hatushangai kuona mshiriki wa kanisa
We're not amazed to see the church member,
quotation yake kubwa ni movie aliyoitazama ya Kinigeria.
Nuku that he makes is from the Nigerian movie.
Kwa hiyo kama atakushauri maisha ya ndoa,
If we advise you about marriage life,
atakwambia nilishawahi kuona movie fulani,
he'll tell you that I saw one movie.
walikuwa wanafanya hivi na hivi, kwa hiyo huenda na wewe ukafanya hivi na hivi
They were doing this and that. So if you do this and that, it will help you.
ikakusaidia. Umeliweka neno la Mungu pembeni.
You have put the word of God aside.
Umekaa na stories za wazee wa zamani,
You have the stories of old men.
umekaa na movies,
You have movies.
umekaa na vitu vya ajabu kwenye kichwa chako.
You have strength in your mind.
Lakini neno la Bwana linasema, neno la Bwana pekee
But the word of God says that the word of God only is the light.
ndio mwanga, na huo mwanga ndio ile taa inayoongoza maisha yetu.
And that light is the light that leads our life.
Miguu yako inaongozwa na nini?
Your feet, your pathway, what are you led with?
Je, inaongozwa na neno la Bwana ama imedumu kuongozwa na katuni ama na mafilamu ya mazombi ambayo huwa tunayatazama?
Are they led by the word of God? Or are led by cartoons and film of zombies?
Tumeliweka pembeni neno la Bwana.
We have put aside
Kitabu cha Yohana,
the book of John,
Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa pili hapo.
John 1 verse 1.
Twende msomaji wangu, Yohana 1 mstari wa kwanza hadi wa pili.
Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako neno,
Biblia inasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno. Kumbuka tumesoma katika kitabu cha Zaburi, amesema neno lako ni nini?
taa ya miguu yangu, ya kwangu.
Ya nani? Miguu ya nani? Je, ni miguu ya Pastor Metusela? Je, ni miguu ya nani hiyo?
Ya kwangu.
Ni miguu ya kwangu mimi mwenyewe, yapaswa iongozwe na nini? Kwa hiyo neno, hapo mwanzo kulikuwa na nini?
Na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu,
Twende. Huyo neno chanzo chake ni kwa Mungu mwenyewe.
naye neno alikuwa Mungu.
Ishia hapo. Kwa hiyo ninapofikia hatua ya kuliweka mbali neno la Mungu,
When I read the point of putting aside the word of God,
nimemweka Mungu mbali na mimi.
I've put God away from me.
Huenda nimekaa mbali na Mungu kwa muda mrefu,
Maybe I've put God far for a quite long time.
na nikafika hatua sasa neno halina maana.
Read the point that the word has no meaning.
Napata shauku ya kusoma vitu vingine,
I'm convinced to read other things,
ila niko bize kwenye kusoma neno la Bwana.
but I'm busy in reading Word of God.
Nikiambiwa habari ya ibada,
When I'm told about worship,
najikuta nina ratiba nyingi kuliko vile ninavyoweza.
I find myself busy than where I imagine.
Lakini nikiambiwa iko habari nyingine nje na neno la Bwana,
But I'm told there's a certain thing apart from the Word of God,
naweza nikasema ngoja niahirishe hili ili nikafanye hiyo.
I can postpone doing what I'm doing and go to do that.
Niko tayari kuacha ibada
I'm ready to postpone going to worship
kwa sababu ya ile mechi iliyopangwa Sabato,
because of that match which has been arranged in Sabbath,
kwa sababu ya kitchen party iliyopangwa Sabato, kwa sababu ya sherehe ya harusi iliyopangwa Sabato.
because of the kitchen part in Sabbath, because of the wedding which is in Sabbath day.
Na mimi nisipokuwepo watachukia.
When I'm not there, they won't be happy.
Tumemweka Mungu mbali.
We have put God far from us,
Tunajua hatuoni tunayoyafanya.
knowing that he does not see what we're doing.
Tukitembea na neno, hata Mungu mwenyewe anaona.
When we walk with the word, even God himself watches.
Anachokiona ndicho unachokifanya.
What you do is what he watches.
Haoni nje na unachokifanya.
He does not see apart from what you're doing.
Haoni hiyo changamoto unayoiona.
He does not see the challenge that you see.
Anakuona vile unavyokwenda kumuasi.
He sees you how you're going to go against him.
Hicho pekee ndicho anachokiona.
That is what he sees.
Tumelitangua neno la Bwana.
We have known the word of God,
Tumeweka maneno yetu
and we have put our own word
ya kujifariji.
to
Kujifariji, tukujitia moyo.
just to encourage yourself.
Ndicho tunachokifanya.
That's what we do.
Neno la Mungu halina maana tena.
The word of God has no meaning.
Ukionekana una Biblia yako unaonekana ni mshamba sana.
When someone sees with your Bible, see someone who is awkward,
Hata tuna aibu kubeba Biblia zetu.
and we feel shame to carry our Bibles.
Mtu anaona aibu ila anabeba simu yake ya 500,000.
Someone sees is shame of carrying his Bible, but he carries A smartphone.
Anaogopa akibeba Biblia matendo yake anayoyafanya,
He's afraid of carrying a Bible because what he does or she does,
kila kiumbe kitakiri kwamba hata huyu naye ni wa Bwana ama tungojee mwingine.
every creature will pause and ask itself, is this God's man or we should wait for another person?
Bado wewe ni wa Bwana ama tungojee mwingine?
Are you God's or should we wait for another?
Bado neno la Mungu ni taa kwako ama sio?
Is the light of God your light or not?
Huyo neno alikuwa Mungu.
And that light and that word was God.
Unapokwepa kulisoma neno, unakwepa uso wa Bwana.
When you abstain from reading, you abstain the face of God.
Adamu aliposikia neno la Mungu alijificha.
When Adam heard about the word of God, he hid himself.
Alisema nalisikia
I said, I heard
nikajificha
and hide myself
kwa sababu najua niko uchi.
because I know that I'm naked.
Ndicho tunachokifanya.
That's what we do.
Lakini Bwana hatamani tuendelee na njia hiyo.
But God doesn't want us to proceed with that kind of way.
Ninamtukuza Mungu kwa fungu letu la mwisho tunaloelekea kulimalizia.
I glorify God for the last verse that we're going to read.
Kitabu cha Ufunuo 21
Is Revelation 21,
fungu la 23 ambalo ni fungu letu kuu hadi 25.
verse 23, which is our key text, to 25.
Tupate tumaini kidogo hapo, kwa kuwa safari yetu si ya duniani,
Let us get hope from these verses, because our verse is not of the earth.
ni safari ya kwenda mbinguni.
It's the journey to heaven.
Je, tutafika?
Shall we reach that point?
Karibu tusomee fungu letu hilo.
Na ule mji hauhitaji jua wala mwezi kuangaza,
Pale tunapopaendea hapahitaji jua wala mwezi kuangaza,
kwa maana utukufu wa Mungu hutia nuru,
kwa sababu Mungu mwenyewe na utukufu wake anatia nuru katika mji huo tunaouendea.
na taa yake ni Mwana Kondoo.
Taa ni mwana kondoo. Unapopaendea ni pa huyo unayemkataa.
Where we're approaching to is the place of person that we're denying.
Yaani mbinguni ambapo kila siku naimba natamani nifike mbinguni, kila siku nahubiri natamani niende mbinguni, ni pa yule ambaye leo hii umemweka mbali,
The heavens that you're seeing today that won't go to heaven is the heaven of the person that you have put aside.
yule ambaye huwa hauko busy na mambo yake.
The man that you are not busy with his stuffs.
Kwa hiyo sijui kama unaendelea na safari,
I don't know if you are still proceeding with the journey.
na kama unaendelea na safari nikuulize au nijiulize, ninakwenda wapi?
And if you are proceeding with the journey, I should ask myself, or you should ask yourself, where am I going?
Je, safari yangu imejaa nuru ama ndio kabisa taa hii ambayo ni mwanakondoo nimeiweka pembeni?
Is my journey full of light, or I've put this, what we call the lamp of God, aside?
Mungu ameona atusie leo
God has seen that he should warn us today,
kwamba turejee kwake.
that let us go back to him.
Yale ambayo yametufanya busy katika maisha haya,
All those which have made us busy in this life,
ile dhambi tuliyoiendekeza kwa sababu hatuna neno la Mungu mioyoni mwetu,
the sin that has become chronic to our life because we don't have light in our heart,
Bwana anasema tunapaswa kuachana nayo,
God says that we should depart from it.
sababu mji tunaouendea, mji wa mbinguni,
Because the seed that we are going to,
hauhitaji mwanga wa jua wala mwezi.
it does not need light or the light of moon.
Yuko Mungu mwenyewe ndiye anayeangaza.
There is God himself who is the light.
Neno lake peke yake ndilo linaloangaza.
His word alone is the one which light.
Ni sisi kuchagua.
We are to choose.
Lakini tunapomalizia,
As we're approaching to an end,
tumshukuru Mungu kwa sababu wewe tayari una nuru kidogo inayokuangazia.
let us thank God for the light that you have.
Wako watu wengi ambao hata hichi unachokisikia leo hawatakisikia na hawajakisikia,
There are a lot of people who will never listen, or they have never listened to what you're listening to.
na huenda hata hawakijui.
And maybe they do not know.
Wapo huko wanalewa na madawa ya kulevya na pombe na kila kitu.
They are there doing drug abuse and taking alcohol.
Wao hata wakifanya zinaa hawafeel guilt yoyote ndani ya mioyo yao,
When they commit adultery, they don't feel any kind of guilt inside them
kwa sababu hata hawaijui hiyo nuru ulionayo.
because they don't know about the light that you have.
Sisi ni nuru pia.
We are the light also.
Kwa hiyo kama sisi ni nuru kwa mataifa,
If we are the light to the world, we need to light.
tunapaswa kuangaza. Kwa maneno mengine, sisi ni neno la Bwana,
In other words, we are the word of God
lakini tunapaswa kulipeleka neno kwa matendo yetu, lakini tushiriki kupeleka ujumbe wa vitabu kwa watu wengine.
through our deeds. But we should take part in taking the books to others.
Fikiria pale ulipo.
Think of the place where you are.
Pastor Metusela Masunga amekutembelea mara ngapi?
How many times Pastor Metusela has paid a visit to you?
Ama wazee wa kanisa wametembea mara ngapi kuja kushuhudia eneo lako?
Or church elders, how many times have they paid a visit to where you're living?
Unaweza ukaona huenda hata mara moja haijawahi kutokea.
You can come to see that even once they've never paid a visit.
Unafikiri kwa nini Mungu alikuweka pale ulipo?
Can you imagine for what purpose God has put where you are?
Wewe ni taifa la Israeli.
You are the Israelite.
Anatamani kwa kuwa anajua huwezi kuimba,
Because he knows that you cannot sing.
huwezi kuweka mkutano katika eneo hilo,
You cannot summon a congregation to that place.
huwezi ukaanzisha kanisa maeneo hayo.
You cannot start a church in that place.
Anatamani upeleke hata vitabu peke yake vitahubiri,
He just wants you to take only the books to that place.
ili wale ambao hata nuru kidogo hawana
Those who had no light at all should get the light.
waweze kuipata. Mchana huwa leo ziko karatasi, ziko mahali mbalimbali, naamini wale ambao wameandaliwa watazigawa.
This afternoon, there's some people prepared with papers everywhere and they want to distribute.
Andika tu ni vitabu vingapi unavyovihitaji ukawagawie wale majirani zako,
Just write how many books do you need for your neighbors?
kwa sababu hatutaweza kuweka mkutano hapo,
Because we cannot summon congregation to that place.
ila kitabu chako kinaweza kikazunguka kikazunguka na kikaleta wengi.
But your book can pass from one person to another and draw them to Christ.
Asubuhi ya leo katika somo la ukuzaji tulikuwa na somo kisa fulani ambacho kimeletwa na Pastor Elisante,
In the morning, we had a story in the promotion talk
kwamba aliweza kutembelea nyumba moja
that he paid a visit to one house when he was evangelist.
akiwa mwinjilisti wa vitabu. Alipofika getini akakutana na ujumbe umeandikwa,
Upon reaching to the gate, he found an advertisement written.
gonga mara tatu ama piga hodi mara tatu.
Just it was written, knock only thrice.
Ukiona hakuna reaction yoyote tembea.
If you see no one responding, walk away.
Wametumia neno ambaa,
It has written, Amba.
yani ondoka.
Just walk away.
Mwinjilisti alipofika
When the evangelist reached that gate,
akalisoma tangazo,
he read that advertisement, that poster,
akaanza kuishi kulingana na tangazo.
and he started living in accordance to the poster.
Akagonga mara ya kwanza,
He knocked for the first time,
hakuna reaction.
no reaction.
Kagonga mara ya pili,
He knocked for the second time,
hakuna reaction.
and no one alitikia.
Akagonga mara ya tatu,
He knocked for the third time,
hakuna anayeitikia.
no reaction.
Akabidi atii amri.
He had no way than obeying the order.
Lakini baadaye akasukumwa tena,
But he was pushed.
akagonga mara ya nne.
He knocked for the fourth time.
Kilichotokea, geti lilifunguliwa.
What happened? The gate was open.
Mtu aliyetokea
A man who appeared,
alikuwa haeleweki, nywele zake hazijawahi kuchanwa, huenda
his hairs were never combed,
anatisha,
so strange.
na hakusema naye.
And he said no word with him.
Akaonyesha kwenye tangazo,
And he just pointed to the poster.
akamwambia neno lililoandikwa ondoka.
The way that is written is disappear.
Akasoma tena tangazo, ikabidi aondoke.
He read the poster and he disappeared.
Baada ya muda fulani kupita,
After a certain time passed,
akarudi tena katika lile geti,
he came back to the same gate.
akagonga mara ya kwanza bila reaction, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne tena
He knocked for the first time, no reaction. The second, the third, the fourth time again.
akatokea huyo mtu.
That man appeared again and said
Baadaye akasema, natamani niwapatie mlinzi asiye wa kawaida.
that I wish I could give you a watchman who is not normal,
ambapo hamtahitaji maandishi haya tena.
that you need know these words again.
Yeye pekee ndiye mlinzi.
Him alone is the watchman.
Baadaye akatoa kitabu kimoja
He took the book out, one book.
kinaitwa Vita Kuu,
It's called Great Controversy.
akampatia
And he gave it to him.
yule mtu, akakichukua kwa haraka.
That person took it so quickly.
Akatoa kitabu kingine,
He took the other book again.
akakichukua huyo mtu.
That person took it.
Baadaye akaambaa.
And thereof he disappeared.
Aliporudi baada ya wiki chache,
After coming back after some weeks,
hakuyakuta yale maandishi.
he never found those words.
Kitabu kilifanya kazi yake.
The book did its work.
Mahali ambapo pasingeweza kufikiwa ujumbe,
A place where the message could not reach easily
pasipo mtu yeyote,
without any person.
kitabu kilifanya kazi.
But the book did work.
Baadaye aliingia kwa raha zote,
And thereafter, he came comfortably.
na yule mtu alimpokea.
And that person welcomed him.
Sabato ilipofika, kaenda naye kanisani, akabatizwa.
When the Sabbath reached, he went with him in the church and he was baptized.
Na baada ya siku chache
After some days went up,
yule mtu alifariki.
that person passed away.
Huenda usingekuwa ujumbe wa kile kitabu,
Maybe if it were not that message of the book,
angekufa hana tumaini.
that person would die hopelessly.
Kitabu chako kimoja
One book from you
kitaokoa maelfu ya wanaopotea.
will deliver thousands of people who are going astray,
Kitaleta nuru katika safari ya wanaopotea.
will bring light to the light of the people who are going astray.
Wanaogawa karatasi wako pale, kama utahitaji
Those who are disputing papers,
kitabu kimoja, viwili, vitatu,
one book, two books, or three books
vile Bwana alivyokubariki
that God has blessed you,
unaweza ukatoa.
you can offer.
Ziko roho nyingi zinazoangamia, wewe una bahati.
There are a lot of hearts which are perishing.
Na najua wengi wameokolewa kupitia vitabu, wengine wako hapa.
And I know many people have been saved through book, and others are here with us.
Ona uchungu wa wanaopotea.
Just feel pity of those who are perishing.
Ona uchungu. Basi unaweza ukanyosha mkono wako, karatasi utapatiwa hapo ulipo.
Wherever you are,
Andika idadi ya vitabu. Viko vitabu ambavyo tulitamani tuwe navyo siku ya leo.
raise your hand wherever you are, and you can write the number of books that you want to have.
Tulikuwa tuwe na kitabu cha Tumaini la Mwisho, lakini kutokana na changamoto za uzalishaji
Because of the challenge of publishing,
hatujawa nacho kwa siku ya leo.
we don't have it today.
Lakini leo tuna kitabu cha Sabato ya Kweli
But we have the book of Sabato ya Kweli.
ambacho kinakwenda kwa shilingi 3500 peke yake.
It costs 3,500 only.
Nani ajuae, huenda 3500 yako itaokoa maelfu.
Maybe, who knows, just your 3,500 may save someone's life.
Ujumbe huu utasikika, lakini kitabu kitaendelea kuhubiri milele.
This life can be listened to someone, but your book will preach throughout the life.
Chukua karatasi uandike
Just check a paper and write on it.
idadi ya vitabu ambavyo unatamani wewe mwenyewe uwe navyo, lakini hata uwagawie wengine.
Number of books that you wish to have and also which you wish to distribute to other people.
Sitamani kuleta ushawishi wa Roho Mtakatifu, ila Roho anene nawe.
I don't want to bring forth the Holy Spirit to convince, but let the Holy Spirit speak unto you.
Huenda unaweza usiwe na fedha kwa siku ya leo.
Maybe you don't have cash with you today.
Chukua karatasi, andika namba yako ya simu na idadi ya vitabu.
Just take a paper, write your number and number of books and your phone number.
Utatafutwa na utafanya hivyo kwa ajili ya jina la Bwana.
You'll be found, and you do that for the glory of God.
Tunayafanya haya si kwa ajili ya maisha yetu haya, ila pia kwa ajili ya maisha ya wengine.
We don't do this for our own lives alone, but